Mimi ni mtoto, acha nideke kwa mama. Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi kweli kweli. Kiukweli watoto wako tunajivunia kazi yako unayoifanya kila siku mama. Mabadiliko yamekuwa makubwa sana, hata ninapopita mtaani nikilala tu siku moja sijatoka nje, nikitoka nje lazima nikute mabadiliko yamefanyika. Kwa ukubwa wa kazi unayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan, lazima nikuambie pole mama yangu kwa kuchoka na uchovu wa kutupambania Watanzania kila siku. Lakini mama, nakuita mara ya kwanza na mara ya pili narudia tena mama, mara ya tatu mama. Hichi ni kilio cha wanafunzi kila siku tunacholia. Ajira hakuna mama, hakuna kazi huku mtaani. Vijana tumetoka tumejitesa kweli kweli kwenye kusoma huko, lakini hakuna chochote tulichokipata zaidi ya kuambulia kurudi mtaani na vyeti vyetu, na wengine wamesusa kabisa kuvichukua vile vyeti, maana vinakuwa ni sawa sawa na mapambo tu nyumbani, kuwa mimi nimesoma, mimi nimesoma. Dunia inapoelekea hakuna utofauti wa mwenye aliyesoma na asiyesoma ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mama, jaribu kufocus na mambo mengine yote, lakini usisahau ila elimu. Bado msingi kwenye elimu umekuwa mdogo kweli kweli, kiasi kwamba hamtukumbuki. Mnakumbuka kutufundisha tu na kutuboreshea sehemu za kusoma. Licha ya sehemu za kusoma zipo nyingi kweli kweli, lakini bado sehemu hizo pia tunasoma kwa mazingira magumu sana sana. Wapo wengi tuliosoma computer science, lakini kompyuta hatuna na hatujawahi kuitumia. Wengine wengi wapo ambao tumesoma accounting, lakini hatujui hiyo accounting tunaenda kufanyia wapi. Basi mama, hata siku moja ungejaribu kukaa na wakazi wako ukafikiria, mbona kuna system zipo nzuri tu. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia nikuambie mama kuwa kama tukimaliza shule usituache turudi mtaani, tukajitolee basi tupangiwe wote sehemu za kwenda kufanya kazi ili tusiwe na shida huku mtaani. Maana wengine ndo tunageuka kuwa wezi wa mtaani na wengine tunageuka kuwa watu ambao tunatengeneza YouTube content huku mtandaoni na kuwachafua nyinyi wenyewe ili tupate viewers, tuweze kumonetize na tupate hela ya kuingiza, tupate chochote cha kuingiza kwenda mdomoni, maana njaa inatutesa na tunakuwa majambazi. Kumbuka hata kile kipindi ambacho mama ulikuwa huna kazi, nini ulipitia? Au mwenzetu hujapitia mama? Mimi naishia hapo mama yangu, usiache kutufanyia hilo na kututendea hilo. Unauchapa mwingi kweli kweli mama, mama. Nacheka unadhani mazuri mama, lakini hamna zuri lolote mamangu, shida tupu, maana uko ofisini wamejaa ndugu. Haya mama, bye.